Refresh.
It's another fresh Friday on Refresh, and big shout outs to Best Western CBD Fitness Center kwa kuweza kutukutanisha na Jux. Inua weights wewe, fanya mazoezi. Jux, hi, mambo vipi?
Mambo vipi? Poa poa, niambie.
You good?
Yeah, I'm good, wewe?
Hivi mazoezi ni kitu ambacho unafanyaga sana au it's just today?
Yeah, mazoezi ni lifestyle.
Au mara moja moja? Oh yeah? Maana kwa kazi yenu.
Yeah. Ni moja ya kitu ambacho lazima kufanya muda wote, kujiweka sawa.
Sasa how do you balance your time? Kwa sababu kazi yenu wote tunajua.
Ndio hivi. Inategemea kama jioni kama hivi unapata time unakuja kufanya mazoezi. Kuna muda mwingine asubuhi labda una kazi, inategemea muda na kwa sababu mimi anytime naweza kufanya asubuhi, jioni. Kwa hiyo kama sasa nimepata jioni ndo nafanya, lakini ni lazima siku yani isipite bila kufanya mazoezi.
Oh yeah.
Yeah.
Anyways, by the way, hongera sana. Kazi nzuri. In case you don't know.
In case you don't know. Asante sana I say.
Nzuri sana. Hivi why In Case You Don't Know?
Yeah, asante.
Kwa nini ukuamua kutafuta jina lingine labda hivi la Kiswahili ambalo linaeleweka kiurahisi?
In Case You Don't Know kwa sababu ni idea ambayo nitaka nifanye idea ya utofauti kidogo. Tofauti na idea ambayo nishawahi kufanya before, so nikasema In Case You Don't Know ni idea
You know, by the way, In Case You Don't Know imekuja kitofauti kwa sababu tushazoea zaidi fimbo, yani majina fulani mafupi.
ya nini? Lakini In Case You Don't Know nimechagua kwa sababu ni idea ya utofauti pia kwenye albamu yangu, hata kwa maana pia. Kwa sababu ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaelezea labda unaweza kumwambia mpenzi wako kwamba naweza nikafanya kitu kama hichi kikubwa zaidi in case you don't know.
Oh.
Naweza nikatembea hapa kwa miguu hadi kukufuata posta au wapi kwa mapenzi yako in case you don't know. So ni idea tu tofauti, na pia nilikuwa nimefanya na Nyashinski, unajua ningetaka kutengeneza kitu ambacho yani niweke jina fulani la Kiingereza. Unajua Kenya wanaongea Kiswahili kama sisi lakini Kiingereza, yeah.
Lakini Kiingereza kwa sana.
So hiyo ndio maana hata unaona mimi nilivyomaliza tu kutoa nyimbo na nini nenda kufanya media tour kule. Ilikuwa ni moja ya target yangu ku penetrate kwenye market yao zaidi.
Kwenye market yao.
Yeah.
Nice. Mimi mwenyewe nimeshangazwa na wewe kuanza straight na Nyashinski. Ni international kazi yako ya kwanza ya kumshirikisha msanii wa kumshirikisha msanii wa international.
Yeah, ni ya kwanza collab yangu ya international,
Lakini why Nyashinski?
yeah. Nyashinski nadhani ni msanii ambaye ana talent sana. Na nilikuwa na dream siku moja kufanya kazi na yeye.
Oh yeah?
Lakini ikaja kutokea kwamba na yeye pia akawa ana admire muziki wangu, ana admire kazi ambayo mimi nafanya. Nikasema this is a proper and a good time to kumapproach yeye kwa sababu alitweet.
Kumapproach.
Wakati nimetoa utani aliandika, "This is a nice song." Nikamapproach, akasema sawa, nikamtumia nyimbo. Alivyoisikia tu akaniambia kwamba Jux, hii nyimbo mimi nitaifanya. So haikuchukua muda akanitumia verse. Kupata usumbufu sana kwa sababu nadhani hata yeye nyimbo alikuwa anaipenda sana. Nadhani ilikaa kama wiki moja akanitumia verse. Ilikuwa last year. Kwa sababu nyimbo hadi sasa hivi ina mwaka.
Oh, so hamkufanya studio session pamoja?
No. Alinitumia, nilikuwa niko Dar, nikamtumia nyimbo, yeye akatuma vocals, sisi tukafanya mastering. Yeye vocals zake zilikuwa zishamixiwa. Sisi tukafanya mix, I mean mastering ya nyimbo na kila kitu.
Oh.
Hatukukutana studio pamoja.
Lakini pia the video pia mlifanya tofauti, hamkufanya pia pamoja.
No, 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 video tulifanya pamoja.
Mlifanya pamoja.
Lakini watu kwa sababu video na watu wengi wanasema hakuna scene ya pamoja mimi na yeye.
Sasa kwa nini hakuna nini yenyewe pamoja? Sin.
Lakini ilikuwa ni idea ya director. Anskana tulivyoshoot akati tuko kwenye set. Behind the scene wataona watu tuko pamoja.
Yeah.
Akasema nataka nitengeneze kitu tofauti. Kila collab ya msanii inayofanyika wanakuwa pamoja. Nataka kitu tofauti, lakini theme tu ya video ukiangalia unajua kabisa ni ile ile kwa sababu jumba fulani bovu. Hata yule msichana ambaye yuko kwenye set ya Nyashinski yupo pia kwenye set zangu zingine anatembea. So tutafanya kitu something different. Yeah.
By the way, In Case You Don't Know ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yako, right?
Yeah.
The Love Album.
Yeah, The Love Album ndio.
Ambayo tumekuwa tukisikia since last year kwamba itatoka. And this is mwezi wa pili mwaka 2019. What happened?
The Love Album itatoka soon. Kwa sababu na nyimbo zaidi ya 43 nimerekodi. Kitu ambacho sasa hivi kinanipa tabu kidogo kwenye kupick nyimbo hizo ngapi nitaweka kwenye album, nitatoa hii. Na kila siku na nyimbo zingine naongea na wasanii tofauti, napata collab na hapa natoa verse zangu naingiza. So hicho kitu kinanisumbua kidogo, lakini nimeweka deadline.
Yeah.
Siwezi kuisema lini, lakini this year itabidi tuitoke no matter what.
That's my
Kwa sababu kila siku nilikuwa nasema hivyo nitashindwa kutoa album.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho pia nakisubiri sana.
Na watapata watu kusikia.
Yeah. Na kazi na Nyashinski ni ya ndo collabo pekee international, kuna nyingine kwenye album?
Yeah. Kuna collab nyingi sana ambazo nimefanya na wasanii tofauti tofauti international na sehemu zingine. Kwa hiyo kuna Love album watu wataenjoy sana kwa sababu
Wasanii wa international kwa ngapi?
kama sita hivi.
For real?
Yeah.
Na album ina ngoma ngapi?
Album ina nyimbo 15.
15. Okay, collaborations?
Yeah. Za hao wasanii?
So wa nje, yani in general.
General zinaweza zikawa ziko nyingi sana kwa sababu na 42 songs, sijazichagua zipi ziingie.
Lakini unataka album iwe na ngoma 15.
Lakini nataka 70% ya album niwe mimi mwenyewe bila, yani nyimbo zangu ziwe peke yangu.
Ah. Okay, so pengine inaweza kabaki hizo collab sita.
Yeah, bila
Alafu zingine zikawe.
yeah. Au tano nikatoa moja.
Oh yeah.
Yeah, sio lazima, au hata tatu nikaweka.
Ah, aha, kwa hiyo ipo.
Depend. Lakini in case you don't know ni nyimbo ambayo ipo. Yaani katika hizo collab sita ambazo nimefanya, sio zote lazima ziwe kwenye album. Kwa sababu The Love album is my first album. Kwa hiyo nataka zaidi nioneshe ujuzi wangu mimi zaidi kwenye kuimba, kwenye utofauti wa nyimbo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo collab ni kitu ambacho naweza nikaweka, lakini lazima iwe strong sana.
Yeah.
Kama in case you don't know, na katika collab ambazo mimi naziaminia kwa muziki ambao mimi naupenda, I think it's one of the best love song ambayo iko musical, yani imeimbwa vitu vilivyopigwa, instrument, magitaa. Ni nyimbo ambayo mimi katika collab nadhani one of the best song kwenye album yangu ambayo nimeipenda, ndio maana hata nikachagua sasa hivi nianze nao 2019. Inaweza kuwa ni nyimbo moja wapo nzuri kuintroduce album ya The Love.
Nitaringa nawe, nitakwenda nawe popote my baby girl. Nitacheza nawe, nitaimba nawe, nitakwenda na wewe. Nitacheza nawe, nitaringa nawe. In case you don't know.
Inaweza kuwa fresh kauna time twende mali out au kinachosha usimind, naweza kaa kwa couch ni try kukuimpress hata smile baby angalau.
Refresh.
Ni msanii gani Bongo ambao unamkubali? You know, you've been in the industry kwa muda kidogo, so I'm expecting an answer kwenye hilo swali.
Yeah. Msanii wa kuimba au msanii yoyote?
Msanii wa kuimba, msanii gani ambaye wewe huwaga unamfeel sana?
Mimi kiukweli
Can I do this? Okay, amen.
try. It has to be straight. Then it's good to do this.
Okay.
So you're doing slowly down.
Nipime the weight.
Slowly down.
Huko ndo kukomaa.
Slow. No, unakaza tu viungo. Taratibu, usirashi. Geuza hivi mikono.
Okay, hivi.
This way, yeah.
Yeah.
Afka straight. Au ni vizito sana kwako?
Hapana, sio vizito.
Yeah. Lakini taratibu, yeah, yani slowly ili ukisikie.
Yeah. Umesikia vizuri.
Okay. Hichi ni kizito, inabidi uongeze uzito uwe mdogo kwako.
I know. Sio kizito sana, ni kilo 5.
Yeah.
Sio kizito sana. Anyways, tuendelee. So msanii gani umesema unamkubali?
Wasanii nakubali wengi. Napenda mziki wa aina tofauti tofauti. So kila msanii ana nafasi yake mimi kwenye kumkubali. Lakini wasanii wengi wanaofanya vizuri karibia asilimia kubwa sana na wakubali. Yaani wengi sana. Lakini naweza hata niongelee wasanii katika wasanii wachanga wachanga ambao wanaanza kutoka sasa hivi. Napenda sana anavyokuja na namuona atafika mbali sana Marioo.
Marioo, eh?
Yeah, Marioo ni msanii ambaye is so talented.
Yeah.
Kwanza is a songwriter, anaandika. Anyway, kuna nyimbo ambayo Marioo ameniandikia, nadhani soon naweza naifikiria inaweza kuwa katika album yangu pia, is that exclusive? Inaweza kuwa ni one of the songs ambayo nitaweka kwenye album. Kaniandikia Marioo. Kwa hiyo kiwango chake cha kuandika nilikishuhudia mimi mwenyewe bila kuhadisiwa kwamba ni mtu ambaye ana kipaji sana, ni mtu ambaye ana melodies kali, ni mtu ambaye anajua kufanya mziki ambao unaweza ukawashika watu tofauti tofauti, akiimba nyimbo ambayo ina message nzito ya kuwafikia watu itawafikia nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyo ni msanii ambaye namkubali sana na naamini anaweza kafika sehemu mbali. Lakini wasanii ambao kuna mainstream wakubwa karibia wote wote wanafanya vizuri kwa nafasi zao.
Tell me experience ya Coke Studio.
Kwa Studio kiukweli, wakati mara kwanza naenda nilikuwa najua kawaida tu ni ida nini, nishachukua mtonyo naona safi.
Kawaida, eh. Oh, imekuwa tofauti, eh?
Lakini kiukweli ni kazi sana. Yaani inabidi uwe mwanamuziki, sio mjanja mjanja, uwe mwanamuziki kweli, inabidi ujue ufanye kazi. Yaani uwe mtu kabisa unaofanya kazi, sio mtu ambaye una ujanja ujanja, kwa sababu it's all about music. Ni studio, interviews, kuandika nyimbo, Studio kurekodi, unaenda kulala, unaamka asubuhi all week. Yeah.
Coke Studio wanakuwaga wasanii mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti Africa. Does imekutengenezea labda connection yoyote ambaye labda uliblend na msanii yoyote ambaye una plan wa kufanya naye kazi? And who is that?
Mimi nimefanya na msanii anaitwa Chelsea, ni Mozambique.
Joe.
Tumeshafanya nyimbo zaidi ya tatu nje ya Coke Studio.
Oh yeah?
Kwa sababu ya Coke Studio tumeweza alafu tulikuwa na chemistry nzuri sana mimi na yeye. She's so talented, ana kipaji sana, mwepesi, alikuwa anapenda sana kuimba Kiswahili. Watu wataona episode zangu za Coke Studio wata enjoy zaidi. Sije nikaongea vitu vingi, lakini ni kitu tofauti.
Yeah.
Chelsea kaimba Kiswahili humo, mimi nimeimba Kiportuguese kwa sababu yake. So kuna vitu vingi sana ambavyo vitawafanya watu wa enjoy na waone upande mwingine tofauti wa muziki wangu. The first time nimekuja kufanya ngoma na Liza kwenye Coke Studio, kwa sababu ndo alikuwa producer wetu kama main producer.
Wow. How was it?
Dope.
Well, kwa sababu tumekuzoea ni Bob Maneke, Bob Maneke, Bob Maneke.
Liza is, yani bwana Liza bana, ilikuwa sija kufanya naye kazi, lakini nasikia tu hit songs zinapigwa. To be honest, is one of the producers ambao akai tu kwenye kiti na kurekodi.
Yeah.
Liza yani Liza mziki anao, unajua. Wakati tunarekodi pia tunachagua beats. Liza tulipochagua tu ile beat, aliingia na sisi kwenye, akukaa tu kwenye kiti asubiri sisi tuimbe. Aliingia na sisi kwenye sehemu ambayo tunatafuta melodies, akawa part, anatupa bwana hapa hivi tuongeze hichi. Yani ni mtu ambaye yuko kwenye mziki zaidi.
Yeah.
Na ni bonge moja la beat tulichagua.
So it was good, huh?
Yani ni producer ambaye katika album yangu Liza ni producer ambaye ni lazima atakuwa katika hizo nyimbo 16, lazima nyimbo ya Liza iko kabisa.
For real?
So shout out kwake, is one of the best producers.
Nice, nice.
Kwa sababu nimeshuhudia mwenyewe, nimeona.
Yeah. So Jux, katika pitapita zangu
Yeah.
juzi kati kwenye research zangu nilizokuwa nafanya, nilikutana na moja kati ya interviews ambaye CHID BENZ alifanya. Kwenye hiyo interview akawa alizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu alivyozungumza, alikuzungumzia wewe.
Alikuwa anasema
Na akasema kwamba Jux sio msanii. Jux huwezi kumfananisha Jux na Alikiba and stuff like that.
Jux sio msanii.
Yes, alisema like sio msanii mkubwa, yani sio msanii ambaye unaweza kumfananisha na mtu kama Alikiba.
Yaani sio msanii mkali.
Akimaanisha labda potentially. You get what I'm saying. So yeah.
Okay. Nadhani naheshimu kwa sababu hayo ni mawazo. Mawazo ya mtu, kitu akisema waga siku zote naheshimu kitu anachosema. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa brother yeye jinsi alivyoona ni hicho ni kitu ambacho yeye anakiona, kwa sababu ndio maana kuna wasanii wengi CHID BENZ namuheshimu sana sana sana.
Yeah. No, nilikuwa nataka nikuulize like you guys mna relationship gani au mna relationship yoyote?
Yaani hajawahi hata siku moja kunifuata tukakutana akaniambia bwana.
I remember hata in Love and Money ya Dar es Salaam alikuwepo.
Yeah, alikuwepo.
Alikuwepo backstage nilimuona.
Na nadhani hiyo ndo siku ambayo ilianzisha vitu vyote kwa sababu Love and Money wakati tunafanya da wasanii wote, nadhani hata Wasafi TV pia walikuwa ni watu ambao wanatusupport kama sponsors wetu.
Yeah, tulikuwa. Yeah.
Wasanii wote walikuwa pale. It was our show. We didn't have a sponsor kwenye ile show. Sisi ndio tulikuwa tuna gharama zote juu yetu.
Gharama zote ziko juu yenu.
Kwa kila msanii ambaye tulikuwa tunamfuata tunamwambia bwana, we need your support. Tuta provide vitu ambavyo kufanya uwe comfortable kufanya show. Hatujamlipa msanii yoyote kipesa. Yaani yoyote ambaye ulimuona kwenye stage.
Oh.
Wasanii wote tuliwaomba kwa sababu ilikuwa ni show yetu wenyewe wasanii.
Ilikuwa ni love and support.
It's not a media show, it's not anything, it's ours. Tukasema next time hata sisi tunaweza kufanya hivyo kwenu.
Yeah.
So nakumbuka Chidi nilimuona alikuja backstage. Ndio nilimuona pale, tulikuwa tujaongea, nilikuja akaniambia bwana bro, vipi shwari bwana, kitu kizuri sana, hongera. Je, naweza nikafanya kitu? Nitamkatalia vipi CHID BENZ kwa heshima ambayo nimpa? Nikamwambia basi I'll do something, japo kuna ratiba lakini I'll do my best kwa sababu wewe ni Chidi. Basi I tried my best, akapata nafasi kupanda, kweli watu walifurahi sana kwa sababu hawakutegemea kushuka kwenye stage. Nakumbuka neno ambalo nilimwambia, nikamwambia brother, nitakucheki kesho. Akaniambia okay basi poa bro, fresh. Kesho yake akanicheki, kunicheki mimi nilikuwa show ilikuwa yetu, mambo yalikuwa yameenda tofauti, vitu vingi watu inabidi tuwalipe, stress zile za ile, kwa sababu next day tu alinicheki.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia brother, hebu subiri kwanza niache sasa hivi kuna vitu, let me do some stuff hapa ni solve vitu.
Akuache kidogo. Yeah. Yeah.
Akanicheki tena nikamwambia brother, hebu please naomba uniache kwanza, tutaongea. Kumbe yeye nia yake ilikuwa labda anajua vile nimcheki kuna kitu ambacho chochote labda nimpe, labda kama kuna malipo na nini.
Kama kuna malipo ya.
Lakini ikawa tofauti kidogo. So nimekaa kidogo naona interview. Jux hajanilipa hela yangu ya show.
Yes, ali.
Nini na nini. So nadhani from pale Kulikuwa na misunderstanding mimi na yeye zilizotokea, so nadhani kuanzia hapo tena ikawa hatukuwahi tena kuonana tena.
Kwa na tatizo. So In Love and Money vipi mwaka huu? Nimeona Burundi mmeamua kufanya this year mwezi wa 3.
Yeah, I Love and Money inaenda Burundi mwezi wa 3. 2019 tunaamua tuanze international.
So 2019 kutakuwa hakuna ya Tanzania?
Nadhani kuna baadhi ya mikoa tulikuwa tujaenda, so we planning to nini.
To go.
Na baadhi ya sponsors tunaongea nao zaidi kwa sababu mwaka jana kwa kweli ilituumiza kidogo. It's not easy. Kwa hiyo mwaka huu tunaanza international na baadhi ya mikoa kama tutaweza kufika tunapotaka tutaifanya pia. So lakini tunaanza Burundi, after Burundi tena sehemu nyingine watu watasikia matangazo, lakini Burundi tarehe 3 Love and Money Tour ndio inaanza rasmi pale.
Ndio inaanza.
Yeah.
Yeah, lakini kwa Tanzania we should just wait.
Yeah, kwa Tanzania inabidi tusubiri kidogo kwa sababu it's not easy kuandaa shows zile kubwa, yani a lot of money, energy, akili inatumika nini.
Yeah.
So kwa watu ambao wanafanya nadhani wanaelewa it's not easy kabisa.
True. Yeah. Jux, una degree ya computer science, right?
Yeah.
Kwa nini hujawahi kufikiria kuajiriwa labda kupitia degree yako au nini yako?
Yeah, okay. Kiukweli katika maisha yangu kuwa na degrees ilikuwa ni dream yangu.
Ilikuwa ni dream, okay.
Sikuwa na professional ya mziki. Mziki ni kitu ambacho kipaji na najifunza kila siku.
Talent.
So nisema bwana, nahitaji kitu fulani ambacho nimekisomea. Napenda sana kompyuta. Mimi mwenyewe kwa moyo wangu nashukuru wazazi wangu, hicho kipindi cha mwanzo mwanzo walikuwa wana uwezo wa kunisaidia kidogo. Nikasema this is a chance. Watu wengine hawawezi kuwa na hii nafasi.
Yeah.
So nikaanza, mwisho nikajiendeleza mwenyewe na nikamaliza, Mungu akanisaidia nikamaliza degree yangu. So sikuwa na dream pia kusema kwamba nikishapata hii nikafika ofisini niwe naajiriwa au nini. Always kwenye kichwa changu I wanted to be a boss.
You okay. Hutaki kuamka saa 2.
Naenda ofisini sijui nimechelewa.
Yeah.
Nilikuwa nataka niamke muda naotaka, nifanye kazi, niwe na maamuzi. Yaani ni kuwa tu kiongozi katika sehemu yote. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu kwenye maisha.
Alright. Talk to me about African Boy. Words in the streets, maneno ya mitaani, has it kwamba umeuza brand?
It's not true. I got a boss mind. I can't sell my brand.
Mimi mwenyewe I was shocked.
Yani
I was surprised kiukweli.
African Boy ni brand ambayo ilikuwa imeanza kama changa. Sema ikafikia hatua ina demand kubwa, ilikuwa inahitajika msaada kidogo. Kampuni zote duniani, any big company, yani you know any big company in the world, hauwezi ukafanya kazi mwenyewe bila kusaidiwa na mtu.
Am I even doing it right?
Ni lazima watokee watu wakusaidie, shareholders nini. Kwa hiyo African Boy ni brand ambayo nilikuwa naweza nika produce au nikatengeneza t-shirt 1000 kwa hela yangu mimi mwenyewe, nikauza nikapata double price ya zile hela, labda nikapata labda milioni 30 40, lakini demand ilikuwa kubwa.
Yeah.
Naita mzigo wa African Boy piece 2000 in 2 weeks sold out, na watu bado wanalalamika. Kwa hiyo kile kiwanda ambacho kilikuwa kinaona na produce ile nguo, hata wenyewe walishangaa wakasema, bwana, this kid anakuja kutengeneza nguo 2000 3000 in a week, ananiambia tena tengeneza zingine.
Tengeneza zingine.
So there is something ambayo huyu ana mvuto wa biashara sana.
Yeah.
Kwani tusikae chini tutengeneze kitu kikubwa, tumpe mzigo mkubwa na nini? So kweli tukaongea, tukaenda kusign deal bwana, factory na Jux. They want to use my brand kutengeneza quantity kubwa ya mzigo, tunagawana katika percent. Ila brand yangu iko pale pale.
Lakini oh, like the rights unazo wewe. Rights zote unazo wewe.
Everything. Even design ya nguo, they can't take anything out.
Do you feel like kuna chochote ambacho kimebadilika kuanzia u change kwenye hiyo business? Oh yeah.
Kitu ambacho kimebadilika, I make a lot of money now kwa sababu ya African Boy. Kwa sababu nina mzigo mwingi na produce mzigo mkubwa zaidi. Umenielewa? It's one of the biashara yangu kubwa ambayo inanifanya nafanya vitu vingi zaidi.
Ambazo zinakufanya
Inaniingizia pesa kuliko hata muziki.
hivi ni sehemu part gani ya mwili wa mwanamke unapenda?
Kuna mwili wa mwanamke. Napenda, sema napenda vitu vingi I say. Napenda vitu vingi, sina sehemu moja nayoipenda.
Taja moja.
Kuna sehemu moja naipenda sana. Sikujafikiria sio ndani niseme nini. Napenda eneo yani kuanzia kimaumbile kwenye kuonekana. Hapa kutoka hapa ile maziwa kwenye tumbo, kiuno. Hii eneo naipenda sana ya msichana. Kwa mwanamke yeyote ambaye anakuwa ana mwili labda ana tumbo, maziwa yake yamekaa vizuri ni yeah.
Guys.
Yeah, kwa hiyo hizo ni part ambazo napenda maeneo haya sana.
Kama Vanessa vile alivyo.
Yeah. Of course sura pia ikiwa nzuri inakuwa inapendeza zaidi.
Tuzungumzie kuhusu Darasa. I know Darasa ni mshikaji wako. Unaizungumziaje alivyosimama kimuziki and comeback yake?
Kiukweli kwa Darasa nadhani
Kwanza as an artist na rafiki yako, did you get a chance ya kuongea naye kipindi kile alipokuwa kimya watu wanamuulizia?
Yeah, nilikuwa naongea naye, nilikuwa naenda nyumbani kwake, tunakaa, tunarekodi, tuna nini. Kwa hiyo zile story wakati zinasikika, mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye anazisikia, najua bana watu bwana wajui tu.
Yeah.
Alikuwa poa, alikuwa sawa, yuko na familia yake. Sema Darasa alitoa nyimbo kubwa sana.
Muziki.
Ile ni nyimbo ambayo sijui ni msanii gani, lakini nadhani ni one of the biggest song ambayo isha kutokea East Africa.
Yes.
Ni nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana. Alafu kwake ilikuwa ni kitu kipya, kigeni. Kwa hiyo nadhani baada ya ile nyimbo alihitaji yeye mwenyewe anavyosema, na nikitaka kumuelewa, alihitaji kama time fulani ya calm down kwanza.
Yeah.
Umenielewa? Sasa ile alivyorudi chini kufikiria na kufanya nini, nadhani sasa hivi ndio bana, this is the now proper time naweza nikafocus na nini, acha nirudi tena.
So honestly, hakuna unafiki. Talk about comeback yake. Wewe unaizungumziaje?
Kiukweli mimi hapa siwezi, kwa sababu mziki ambao ameutoa sio mziki ambao naweza nikasema ni mbaya au nini, umeelewa?
Yes, sio mbaya.
Kwa hiyo ila watu ambao labda kitu ambacho wanacho kwamba ile yani sasa hivi kila kitu ambacho wanafanya Darasa wanataka kufananisha na mziki.
That's it.
Yeah, za watu.
Expectations za watu zilizokuwepo ni kwamba itakuja kitu kama mziki or zaidi ya mziki.
Yeah. So that's the problem, kwa sababu hata duniani pia kuna nyimbo ambazo Michael Jackson ashawahi kuzitoaga ambazo ni kubwa, ambazo mwenyewe alifanya kutoa, lakini watu wafanya, lakini kila mtu anasema bwana, hii bado, hii sio kama mziki. Hii sio kama mziki. That's a problem. Sometimes ukiwa namba moja au ukienda juu sana, kila kitu ambacho unataka kufanya wewe watu wanataka kuangalia kule, lakini no, mziki hauko hivyo.
It's a problem.
Inabidi wamwachie Darasa afanye mziki awe free ya nini. Na mimi I think it's okay. Ametoa video yake mpya juzi na Mario, ametoa nyimbo yake na ile nyimbo yake Achia Njia. I think it's moving, na kama yeye mwenyewe binafsi kashaona hilo na anafocus kwenye muziki wake, ni sawa tu.
Talk to me about Cyril.
Kamikaze.
Cyril, yeah, Cyril ni mshikaji wako wa kitambo sana. Mlikuwa kwenye, bado ipo Wakacha, right?
Yes.
Kundi la Wakacha mko wote, lakini Cyril kimuziki yuko so down, yani yupo kimya na nini. Has he ever talked to you about plans zake au probably personally wewe unaizungumziaje ukimya wake kwenye muziki?
Kamikaze nadhani anafanya biashara sasa hivi. Biashara ambayo iko nje ya mziki. Ana kampuni yake, anafanya kazi. Kwa hiyo sometimes muda wake kidogo unakuwa mwingi anafocus kwenye ofisi. Alafu ni mtu ambaye miaka kama miwili nyuma kuna vitu aliumba kidogo kwa sababu mamake alifariki. Alafu mamake alikuwa ni mtu ambaye anasimamia vitu vingi sana kwenye familia yao na nini. Japo yeye mwenyewe alikuwa anajitegemea, lakini wadogo zake wote kulikuwa na vitu vingine vilikuwa vinaweza vikaenda bila yeye kuhusika. Lakini sasa hivi ametulia, yuko fresh, kila kitu kimekaa sawa. Na nadhani anatoa project taratibu taratibu, lakini nadhani 2019 Kamikaze nadhani ata focus zaidi kwenye muziki kwa sababu kasha settle.
So Jux, are you single?
I'm not.
You're not single?
Yeah.
Really?
Yeah.
Sasa hizi rumors za wewe na Vanessa kwamba you're not together zinatoka wapi?
Wewe umezisikia wapi?
Mimi nimezisikia sana tu mitandaoni, mitaani, interviews.
Inabidi umsikie akisema hivyo Vanessa au mimi.
That's why I had to ask.
Yeah, so it's not true.
Kwa sababu gani? At first mahusiano yenu yalikuwa tunayaona public.
Yeah.
Yalikuwa kidogo yanaonekana mitandaoni, you guys will post each other, mtakuwa wote na nini.
Yeah.
Lakini sasa hivi it's different.
It's different kwa sababu tulikuwa tumeshachoka kufanya hivyo.
Why did you decide kufanya hivyo at first? Kwa nini isingekuwa low key from the beginning?
That was the mistake. Na hata sababu yetu ya kugombana mara ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Tumeenda public, watu wanajudge mambo yetu na nini.
So tukasema bwana, it's enough sasa hivi. Yani if you go to the interviews, Vanessa, Vanessa Jux, there's no music. Mimi naenda Nairobi au Vanessa naenda sehemu, cha kwanza kabisa huyu ni boyfriend wake Vanessa, huyu ni nini. So brand ya Jux iko wapi? Unajua kuna kitu tunataka tuweke ambacho nini. So tumeamua kufanya hivyo. We good. Tunaenda kwenye Love and Money. Love and Money tour ni tour ya wapendanao. It's in love and money.
Lakini at the same time it's business.
Yeah, it's business assistant. Kwa hiyo tunaenda kwenye tour pamoja. Ingekuwa ni watu ambao asikudanganye mtu kusema kwamba eti mmeachana au mmegombana, hamna mahusiano yoyote, mnafanya kazi kwa unless mlikuwa mpendani. Ila kama mlikuwa mnapendana kweli haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
Umecheat mara ngapi?
Wewe umecheat mara ngapi?
Nakuuliza wewe.
Sijawahi kucheat.
Hujawahi?
Wakati nikiwa kwenye mahusiano wangu si cheat.
For real?
Yeah.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho?
No.
By the way, huwaga haikusumbui labda ukiona Vanessa vile yuko so international muziki wake na nini, anafanya collabos na wasanii wakubwa na vitu kama hivyo. Kwa upande wako personally, hapo tuweke mapenzi pembeni, kama msanii, kama rafiki, mtu ambaye uko naye close, to my side, nikiwa na rafiki yangu, I would want us to work pamoja. Sijui unaelewa?
Yeah.
Kama kwa mfano nikiwa nafanikiwa, tufanikiwe wote. Mziki wangu ukitoka international, tutoke wote. Kwa upande wako imekuwa different, na Vanessa, collab yako ya kwanza ni uliofanya na Nyashinski.
Yeah.
Haikusumbui kivyovyote?
Hata kidogo.
Au you guys hamkaagi mkazungumza labda, mkaplan, mkashauriana?
Kitu ambacho nachoamini, everybody is winning kwa njia yake ambayo ana nini yeye. Unaweza kuwa unaona msanii anafanya collab nyingi za international, anaenda anafanya show sehemu za mbali nje na nini na nini na nini vyote. Alafu kuna mtu mwingine afanye hivyo, kuna njia yake, kuna sehemu yake nyingine ambaye anaweza kuwa yeye anasema da, bwana, kama labda Vanessa anaweza kusema da, bwana Jux, kuna sehemu fulani hivi I wish, mfano labda da, I wish na mimi ningekuwa na brand kama African Boy, ningekuwa nauza nini. Kuna mtu anasema da, I wish ningekuwa naweza kufanya kitu hicho. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake ambayo nini. Na as long as Vanessa ni mtu ambaye niko naye karibu, ni rafiki yangu, alafu ni msichana akiwa na mafanikio zaidi, mimi kwangu hicho ni kitu ambacho nakihitaji sana.
Ila Valentine's hujampost hata Vanessa.
Ndio nilikuwa nasubiria hilo eh.
Okay.
Sasa ndio hivyo vitu, hayo ni mazoea ambayo mshazoea nyinyi na nini.
Oh yeah?
Mbona usemi Vanessa hajanipost mimi?
Yes, hamjapostiana, but I'm talking to you.
Sasa hayo ndio sasa hivi tunabadilisha rules, we are changing the, yani rules tunabadilika.
No, Valentine's, really? But anyway, thank you so much, Jux. It was so good kuongea na wewe.
Okay. Asante sana, thanks for coming. Kuwa na mimi leo, ila mazoezi hujafanya, umetegea. Maswali mengi, hamna mazoezi.
Umenipigisha story sana.
Refresh.